Ninamshukuru Mungu kwa ulinzi na upendo wake kwangu.
I'm grateful to God for his protection and love to me.
Amekuwa nami nilipokuwa kule Uganda kwa zile wiki 8
He has been with me by the time I was in Uganda for 8 weeks.
na amenileta salama kwa kupenda kwake mwenyewe.
And he has brought me back safely.
Nilipita Bukoba
I came through Bukoba.
ili kutoka Bukoba nichukue ndege kuja Dar es Salaam.
I had to fly from Bukoba to Dar es Salaam.
Nikiwa Bukoba nikapata ujumbe wa maandishi
While in Bukoba, I received a text message
kutoka kwa katibu mkuu wa jimbo.
from the Secretary General of the conference,
Kaniambia ukiwa na nafasi nzuri ninaomba tuwasiliane.
telling me that if at all you're going to have some ample time, please let's communicate.
Na siku hiyo pia kulikuwa na kikao cha kamati kuu ya conference.
And on the same day, there was a session at the conference level.
Ukiona message ya hivyo inatoka kwa katibu siku ya kikao cha kamati kuu ya conference,
When you see such a message from the secretary during the session,
lazima ukae vizuri kabla ya kumpigia
you have to be a bit, in a good situation before you call them,
ili usianguke njiani.
so that you might not fall on the way.
Kwa nilifika hotelini
So I had to go to a hotel first.
ndipo nikampigia.
It's when I called him.
Kaniambia, mchungaji,
He told me, Pastor,
tumetoka kwenye kikao cha kamati kuu ya conference
we have just walked out from the conference station
na tumekuhamisha mtaa.
and we have transferred you from the former district.
Kwa hiyo utahama kutoka mtaa wa chuo kikuu
Therefore, you'll be transferred from the university district
kuelekea mtaa mwingine wa Magomeni.
to a new district, that is Magomeni district.
Ilikuwa ni habari iliyonishtua kidogo.
It was something which shocked me a little bit.
Ile simu niliikata kwanza,
I hung the phone out.
nikatafakari namna ya kutengana na marafiki tuliopendana kwa muda wa miaka 3 na miezi 9 kuelekea wa 10.
I pondered on how I have to part with the friends with whom we've been together for 3 and 8 months now.
Nikampigia tena kutaka kujua kama ndivyo ilivyo,
I called again to get to know whether this is the case.
lakini akanihakikishia kuwa ndivyo ilivyo.
But he assured me that this is the case.
Jana tena akanipigia simu jioni,
He called me yesterday evening.
kaniambia sasa nataka nitoe maelezo ya mwisho kuhusiana na yale mambo ya uhamisho wako.
He told me that I want to share with you certain last directives with regard to your transfer.
Nikadhani kuna habari nyingine tofauti,
I thought probably there was something a bit different,
lakini basi habari ikawa ni hiyo hiyo.
but the information was the same.
Ndipo nikaandika ujumbe kwa wazee wa kanisa iwe sehemu ya matangazo ya makanisa 4 ya mtaa wa chuo kikuu leo.
Yeah, that's why I wrote a short text message yesterday for it to be part of the today's church bulletin.
Sisi wachungaji tumechagua maisha ya Ibrahimu.
We pastors have chosen the Abraham's life.
Ondoka katika nchi yako
Go out of your land
kwenda mahali nitakapokuelekeza.
and go to a place I'll direct you.
Haiwezi kuwa rahisi kwa sababu Ibrahimu alikuwa na marafiki,
It cannot be easy because Abraham had friends,
lakini Ibrahimu aliondoka.
but notwithstanding, Abraham left.
Na aliondoka tu kwa kuamini kwamba sauti ya Mungu ina maana kubwa kuliko mawazo yetu.
He left simply because he believed that the voice of God is more meaningful than our thoughts.
Ninaamini kuwa
I believe that
kama mtaa tutapata nafasi nzuri ya kukutana pamoja na kuagana vizuri zaidi ya hivi,
as a district, we have some good time in which to say goodbye in a better way than the way I do right now.
lakini kwa namna ya pekee nilishukuru sana kanisa la chuo kikuu.
But in a special way, let me thank University Church.
Ninakiri kwamba kanisa la chuo kikuu limebadilika sana kwa hii miaka mitatu tuliyokaa pamoja.
I do acknowledge the fact that the church has changed so greatly for these 3 years in which we've been together.
Ninaamini
I believe so.
mtaendelea kusonga mbele zaidi ya hivyo.
You go even farther than that.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mwaka 2018 nikifika hapa
In 2018, by the time I was reporting here, sometimes in October,
mwezi wa 10, tulikuwa tunakaa tu hapa ndani na nje kidogo kwa sehemu fulani hapa.
we could just occupy this auditorium and with a few spaces outside the building.
Lakini sasa tunakaa hapa,
But right now, we do occupy this auditorium.
tunajaa chumba cha pili,
We do also occupy the second auditorium and all over the places, all the way to the places under the tree over there.
tunakaa nje mpaka kule juu. Hiyo tu inatangaza kanisa limekuwa.
This per se declares that the church has grown up.
Kwa kushirikiana na uongozi wa kanisa niliwaletea wachungaji wengi sana
In collaboration with the church leadership, I brought before you a great number of pastors
ili kusudi kanisa lipate kushiba kiroho.
for the sake of making sure that the church is spiritually nourished.
Mambo mengi mazuri ya kisasa tumeanzisha pamoja,
Many good modern things have been established together,
ambayo naamini yataendelea kuibeba sura ya kanisa la chuo kikuu.
all of which I believe will keep on carrying the image of the University Church.
Kwa muda mrefu tumekuwa na chama, I mean tumekuwa na PCM ikiwa active sana,
For quite some time, we've been having a PCM being active.
lakini leo ni shangwe kiasi gani kuona kuna idara active ya vijana kwenye kanisa la chuo kikuu.
But how joyous it is to see today that we have such a very well-established department.
Asanteni kwa uaminifu wenu kwa Mungu.
Thank you for being so faithful to God.
Matoleo yetu ya zaka yalikuwa kutoka milioni 9-10 mpaka sasa tunakwenda 20 mpaka 22 kwa mwezi.
Our tithes and offerings rose from 9 all the way to about 20 million per month.
Sasa ni kituo kikubwa cha muziki hapa Dar es Salaam. Bwana asifiwe sana.
As we speak, this is a huge center of music in the city.
Spidi tunayokuja nayo kwenye idara ya mawasiliano, sidhani kama kuna kanisa linaweza likasogea.
The speed with which we go on right now, I don't know whether there is the other church which is outperforming with regard to this aspect.
Ninaona wanatukasa wakiendelea kujisikia kuwa sehemu kubwa ya familia ya kanisa la chuo kikuu.
I can see the TUCASA members keeping on feeling as part and parcel of the church family.
Nawaombea baraka.
I pray blessings to be poured upon you.
Magomeni sio mbali.
Magomeni isn't far away.
Popote nitakapoalikwa kuja kwenye kanisa hili kwa njia ya wito kwenda conference nitakuja.
Whenever I'll be called upon to serve via conference to serve here, I'll come.
Laiti kama mtu angeliupasua moyo wangu.
If one person opened up my heart,
Moyo wangu uko chuo kikuu.
my heart belongs to the university church.
Mahali niliposoma mwenyewe
A place where I studied,
nikajua nini maana ya kanisa la chuo kikuu.
I knew what it means by the university church.
Nikajua wakati ule pengine vitu gani vingeweza kuwa bora zaidi.
I knew by then what aspect could be better.
Bwana akaruhusu nije tushirikiane na uongozi kuyatengeneza zaidi kwa utukufu wa jina lake,
And the Lord made it possible for me to come so as to cooperate with you to make things better for His glory.
nikiwa ninalijua kanisa,
Having known the church very well,
lakini nikiwa naijua TUCASA pia ni nini,
but also I know TUCASA very well
sababu niliwahi kuwa mwenyekiti wa tawi wa TUCASA,
because I once became a chairperson at the branch level,
mwenyekiti wa conference wa TUCASA,
the chairperson at the conference level of TUCASA,
mwenyekiti wa union wa TUCASA.
a union chairperson of TUCASA.
Kwa hiyo sikuona kama ni kitu kizito kuunganisha kanisa na TUCASA.
So I did not find it difficult to combine TUCASA and the church together.
Bwana ametusaidia kwa miaka yote hii, tumeishi vizuri kama familia ya TUCASA na kanisa na kuwa kitu kimoja.
The Lord has helped us very much for all these years to live together, TUCASA and the church, as a single family.
Wanafunzi niwatie moyo.
I should encourage the students.
Mimi nilianza kuchangia miradi ya ujenzi tangu nikiwa mwanafunzi wa SDASO.
I began contributing towards the construction since when I was a student.
Kwa niwatie moyo kwamba ule ujenzi ni wa kwetu na Bwana ametuitia huo.
May I encourage you that this project is ours and God has called upon us to be part of the project.
Fanyeni hivyo kwa nguvu na Bwana atawabariki sana.
Do that more mightily and God will bless you so much.
Mchungaji anayekuja anaitwa Pastor Kipangule.
The newly appointed pastor to this district is called Pastor Kipangule.
Mchungaji wa Zanzibar, alikuwa Zanzibar huko.
He was serving in Zanzibar.
Ni mchungaji mwema.
He is a very good pastor.
Anaipenda kazi ya Mungu.
He loves the God's work.
Amewekewa mikono ya kichungaji.
He is anointed as a pastor.
Atawahudumia vizuri zaidi.
He will serve you more effectively.
Ninayo imani
I believe
hatutaacha moto huu ambao tumekuwa nao.
we won't forsake this very speed with which we are going on with.
Asubuhi nilianzia Golani,
In the morning, I began the service at Golani.
kawaaga huko, nikwenda Makongo kwa sababu kulikuwa na mgeni kutoka conference ya Kigoma.
I said bye to them. I went to Makongo because there was a speaker from the Western Conference from Kigoma.
Baadaye nikaenda Makongo Kaskazini,
After which I had to go to Makongo, northern part of Makongo.
na sasa nimemalizia hapa nyumbani mahali ambako ushirika wangu upo, kanisa la Chuo Kikuu.
And I'm now finalizing here at home where my membership is, the Universe Church.
Kesho asubuhi nitatakiwa kuhudhuria baraza la kanisa Magomeni
Tomorrow morning, I will be compelled to partake in the church board at Magomeni
kwa ajili ya kutambulishwa huko pia.
for being introduced there as well.
Hata ningesema mengi kiasi gani
Even if I could say many words,
yasingeweza kutosha kueleza mzigo mzito nilionao kwa kuiacha familia hii nzuri niliyoipenda sana.
they could not suffice to express the huge burden that I have with regard to this church.
Mke wangu Kabula amewasalimu sana.
My wife Kabula conveys greetings to you.
Akitupatia nafasi tutakuja naye tena hapa siku nyingine.
If God gives us some opportunity, we'll come with her someday.
Nawatakia maandalizi mema ya makambi.
I wish you all the best as you'll be preparing for the camp meetings.
Mimi pia nina join kikao cha maandalizi ya makambi hapo ili mchungaji anayekuja apate mahali pazuri pa kuanzia.
I also shortly be joining the camp meeting, preparatory committee so that the other pastor will be coming might find everything fine.
Dr. Dadi, nakushukuru japo umetoka.
I'm grateful to Dr. Dadi, though he has left already.
Alikuwa Kigoma mpaka juzi naongea naye juu ya huduma hii, lakini akasema atawahi na amekuja. Amen.
He was in Kigoma until recently when I was talking to him, yet he has come.
The Light Family, ninyi ni marafiki zangu. Uongo jamani?
The Life Family Singers are my friends.
Nikiitwa Kunduchi nilienda na ninyi, niliwaita Makongo, kwa hiyo leo Chuo Kikuu, karibuni sana.
We served together at Kunduchi and Makongo, and today we've been together here. You're welcome.
Karibuni, karibuni Magomeni pia.
You're welcome at Magomeni as well.
Baada ya kusema hayo,
Having said this,
niwaombe tusimame.
may you rise.
Tutaimba ubeti mmoja,
We'll sing a single stanza.
Hata Tuonane Mtoni. Mwimbishaji karibu.
The chorister, please.
Hata tuonane mtoni.
The chorister from the Life Family.
Nafikiri tuimbe beti mbili, Nikitembea Mtoni, beti wa Hata Tuonane Mtoni na ule wa Nikitembea. Pastor Mary, nimefurahi kukuona.
I'm happy to see Pastor Mary.
Nimefurahi sana.
I'm so happy.
Barikiwe sana mama.
May God bless you so much.
Ninaulizwa wimbo namba ngapi, mnisaidie kujibu. 176. Amini neno hilo.
Ati tuonane mtoni, maji mazuri ya mbingu tutue ulemewao. Wema wa Mungu yakini una taji na vazi. Na mtoni, watakatifu kwenu ni mtoni, tutakutanika kule mtoni penye kiti cha Mungu. Kwang'ara sana mtoni, cha Mwokozi ni kioo, milele hatuachani, tumsifu kwa nyimbo. Na mtoni, watakatifu kwenu ni mtoni, tutakusanyika kule mtoni penye kiti cha Mungu.
Wafilipi sura ya 4 lile fungu la 19 na 20 na 23, neno la Bwana linasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina. Neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu hata uzima wa milele. Tuombe. Patieni mic Mwambapa. Mama Mchomvu, nikuombe uje hapa kidogo.
Would Mrs. Mchomvu come here?
Na Mchomvu atawakilisha wajumbe wa baraza la kanisa kutoa ombi kwa ajili yangu.
She will represent the members of the church board.
Tuombe.
Let's pray.
Baba, nakushukuru sana kwa upendo wako.
Our Father, I thank you so much for your love.
Ulinipa familia,
You gave me a family,
familia ya kanisa la chuo kikuu.
The University Church family.
Tukapendana sana,
We loved each other very much.
tukahudumiana katika kila namna, kiroho, kimwili, kiuchumi na katika kila hali.
We served each other spiritually, physically, economically, and in every aspect.
Tukautafuta uso wako pamoja,
We searched your face together.
tukapanga mipango na ukaifanikisha.
We planned plans together and you made them prosperous.
Saa imefika
It's high time
nipate kuhudumu katika kituo kingine.
I served in a different center.
Nawaombea watu hawa
I pray for these people,
wanaoitwa kwa jina lako,
those who are called with your name.
imani yao isipungue.
Let their faith not be shaken.
Kama kuna mmoja anahitaji ambalo sikulifikia,
If there is somebody with a need I could not reach,
tumie mchungaji atakayekuja kumhudumia.
make use of the incoming pastor to serve them.
Kwa miaka 3 na miezi 9,
For 3 years and 9 months,
kama kuna neno sikulisema,
if there is a word that I did not utter,
Roho wako Mtakatifu
let your Holy Spirit,
kwa kinywa cha mtumishi atakayekuja mahali hapa
via the mouth of the incoming pastor,
akamkumbushe kulisema neno hilo.
let him remind to say the word.
Baba uliye mwema,
God who is good,
ninaondoka mahali hapa
I will be leaving here,
nikiacha miradi ambayo inapaswa kuisha kwa wakati.
leaving behind projects which have to be accomplished on time.
Mara zote nimekuomba uwapatie fedha watu wako,
I've been always praying that you should give money to your children.
wapatie na moyo wa kutoa kwa utukufu wa jina lako.
Give them the hearts which will be able to give willingly.
Kwa miaka hii michache sasa, mtaa wa chuo kikuu uko katika kilele kikubwa katika jimbo letu.
For these few years, The university district is at the peak within the conference of ours.
Waka maintain status hiyo na kuwapeleka juu zaidi kwa utukufu wa jina lako.
Help them to maintain this very status and bring them to higher pinnacles.
Yakitafutwa mambo mazuri,
When beautiful things will be searched, let people be directed to the university church.
watu waelekezane chuo kikuu, maana hata hivyo ni kituo cha watu uliowapa elimu.
Because after all, it is a center of people to whom you have given education.
Bariki familia zao, masomo yao,
Bless their families, bless their studies, their economies,
uchumi wao na yote wanayohitaji.
and everything they are in need of.
Changamoto za vijana, mchumba na kuachana na kuachika, lakini Bwana nakusihi waongoze, wapatie ndoa zilizo bora kila anayehitaji.
The challenges of the youth, lead them into better marriages.
Siku moja tuishi pamoja mbinguni.
One day, let's be in a position to live together in heaven.
Asante kwa kila mzee wa kanisa niliyefanya naye kazi,
We thank you for every church elder with whom I worked, every church board member, every church leader, every church member.
kila mjumbe wa baraza la kanisa, kila kiongozi wa kanisa, kila mshiriki. Walinitia moyo, kanipa maneno pia ya kuwatia moyo.
They encouraged me. You gave me words with which to encourage them.
Japo tutatengana katika maeneo na mipaka ya huduma,
Though we'll be parting in places of service,
endelea kuiunganisha mioyo yetu.
keep on bringing our hearts together.
Neema yako inatosha,
Your grace is sufficient.
mapenzi yako yatimizwe
Let your will be done.
kwa jina la Yesu Kristo, amen.
In the name of Jesus Christ, amen.
Haleluya Baba
Hallelujah, Father,
Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni.
our God who art in heaven.
Imekupendeza katika masaa haya
It has pleased you in these hours
kuongea nawe kwa njia ya maombi.
that we should talk to you via prayers.
Baba,
Father,
tunakushukuru sana kwa mbaraka mkubwa uliotupatia kwa kutupatia mchungaji huyu katika kipindi chote alichokuwa pamoja nasi.
we are grateful so much to you for the blessing that you gave by giving us this pastor and serving to this very church.
Unajua kwa namna ambavyo alitumia hekima kubwa katika kuongoza baraza lako la kanisa.
You are fully aware of the fact that he made use of huge wisdom with which to lead the church board.
Hekima yake
His wisdom
na namna ulivyomtumia katika kutuongoza katika kusimamia mipango mbalimbali ya kanisa,
and the way you made use of him in leading us in managing different church plans.
hatuna maneno sahihi ya kuweza kuyaongelea.
We don't have find even good words with which to talk about this.
Hata anapoondoka Baba,
As he walks away from this church,
mambo mengi mazuri na makubwa ambayo ametuachia,
many things, great and good ones, which he has left behind,
Baba, tusaidie, utuwezeshe tuweze kuyahifadhi na tuendelee kuyatumia na kaendelee kutuongoza katika kusimamia kazi yako hii.
help us to preserve all these very things and keep on helping us to make sure that we accomplish making use of these very good experiences.
Mipango mikubwa ambayo alitusimamia tukawa tumeianzisha ikiwa ni pamoja na uendelezaji wa kituo cha mvuto.
Great plans with which he led us, including the continuation of the construction of the Center of Influence.
Mungu tusaidie spiriti hiyo iweze kuendelea.
We ask you to help us that the Spirit has to continue.
Baba atakapoondoka tena,